أيها الإخوة الأعزاء، أوصيكم ونفسي المذنبة بتقوى الله، فقد أمرنا الله تعالى بذلك وقال في الذكر الحكيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال سبحانه جل شأنه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla waala, kumtakia rehema na neema, sala na salamu mtume wa mwisho Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni katika kadhia nzima ya kumcha Mwenyezi Mungu, kama ambavyo nimetangulia kuihusia nafsi yangu iliyojaa dhambi katika uhusia huu uliokuwa adhimu. Na tuzingatie kwamba sala ndiyo kila kitu katika maisha ya Muislamu. Sala ndiyo nguzo ya dini. Sala ndiyo jambo pekee ambalo litamuokoa mja kutokana na moto wa Jahannam. Sala ndiyo kitu kitakachopimwa mwanzo siku ya Kiyama, na kama alivyotuambia haya maneno haya Bwana Sallam, Bwana Mtume, ya kwamba ikisahihika hii sala ikawa iko vizuri, basi matendo yake yote yatakayofuata yatakuwa mazuri, na sala ikiharibika kadhalika atakuwa maisha yake yote ataishia katika moto wa Jahannam, kama ambavyo Qur'ani imethibitisha maneno haya katika aya tofauti. Tulizungumza katika jumaa zilizopita umuhimu na asrar ya sala ya subhi, salatu alfajri au salatu subhi. Tukataja namna gani Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyotuhimiza mno jambo hili, kahimiza kahimiza mpaka maneno yake ya mwisho Mtume sallallahu alayhi wasallam anahimiza juu ya jambo kama hili. Tukasema kwamba tutataja mambo 10 ambayo Bwana Mtume ametuambia katika ahadith zilizokuwa sahihi kabisa. Kama mtu mambo haya atayapata, ataraghibika ili aweze kujifunga na akaweza kupata sala ya subhi ambayo ndiyo Mtume alizungumza sana katika maneno yake. Swala hii ya subhi ni swala adhim. Tukasema kwamba faida ya kwanza katika wiki iliyopita tumetaja kwamba atakayeswala swala ya subuhi basi ni kama mtu aliyesimama usiku kucha, pamoja na swala la asiri, kama mtu alisimama usiku kucha. Tukataja hadithi yake. Kadhalika tukasema faida ya pili ya kwamba aliyeswali swala subhi, lakini Mtume akasema katika hadithi zote ma'al jamaa au fi jamaa au fi masjidi, ya kwamba atakayeswali msikitini, asiemka mtu nyumbani kwake kati ya udhu akaswali, naam kaswali, lakini fadhaili hii tunataja hizi zimetajwa maalum kwa watu ambao kwamba tatajafa junubuhum anil madaji'i, wanatengana mbavu zao kutokana na walipolala, na wanatoka wanakwenda msikitini kuswali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Faida ya pili, mtu kama huyu atakuwa na nuru siku ya Kiyama, siku ambayo kutakuwa na kiza kikubwa mno kwa kila mtu isipokuwa yule ambaye Mwenyezi Mungu amemjalia na kumpa rehema zake. Tukasema faida ya tatu ya kwamba mtu kama huyu aliyeswali swala subhi atakuwa ni hifdhi, atahifadhiwa na Mwenyezi Mungu siku nzima ile, atakuwa na hifdhi na amani ya Mwenyezi Mungu. Leo tutataja haraka haraka ya nne ili tuweze kumaliza, ili kila mtu azikamate faida hizi azifanyie kazi. Jambo la nne, kama ilivyokuja katika hadithi ya Imam Bukhari ambaye anasema an Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, anasema kwamba amesema Bwana Mtume, man salla al-bardaini dakhala al-janna. Hapa Bwana Mtume anatupa sasa dhamana, anakudhaminia pepo ikiwa utaswali swala mbili albardaini, ay qala alulama ahlul ilm kwamba albardaini as-subhi wal asri, swala mbili hizi ukiziswali jamaa ukadumu nazo, basi wewe umo katika ushawekewa dhamana na Mwenyezi Mungu kwamba pepo utaingia. Haya maneno ya Bwana Mtume.
Yamekuja katika hadithi sahihi, hadithi ya Imam Bukhari. Faida ya nne ni kwamba atakayeswali swala hii ya alfajiri pamoja na alasiri, swala hizi mbili, mtu kama huyu atakuwa yumo katika dhamana ya kuingia peponi, hana wasiwasi wote. Kwa nini hapa Bwana Mtume mara nyingi anajaribu, anaingiza, anachomeka na swala ya alasiri? Kwa nini? Kwa sababu naam, swala ya alasiri kwa hakika ni katika sala zilizokuwa ngumu vile vile. Kwa nini? Kwa sababu wengi wetu ambao tunahangaika mchana kutwa, unatuma nda huku jua kali, nda huku unatembea, ikifika saa 9:30 hivi unakuwa mbinde mbinde, umechoka, hujitambui, jasho linakumiminika, kichwa kimechoka kabisa, unatamani pale upate sasa usingizi ulale, na huku muadhini anakuambia hayya ala sala, hayya ala sala, sasa inuka uje msikitini uswali. Kwa hakika ni katika sala zilizokuwa ngumu vile vile. Hii ni faida ya nne. Ama faida ya tano, ikiwa mtu anapewa dhamana ya kuingia peponi, katika faida ya nne. Faida ya tano kwamba mtu kama huyu anapewa dhamana ya kuepushwa na moto. Ndugu yangu Muislamu, angalia nani anayeweka dhamana? Allah jalla waala, Mwenyezi Mungu mwenyewe aliyeumba moto. Anasema Bwana Mtume katika hadithi nyingine iliyopokelewa na Imam Muslim ya kwamba lan yalija an-nar ahadun, lan yalija an-nar ahadun salla qabla tulu'i ash-shamsi wa qabla ghurubiha, kwamba hautomla moto, hatoingia motoni mtu yoyote ambaye kwamba kasali swala mbili hizi. Mtume akatoa ibara kwamba kabla tulu'i shamsi wa kabla ghurubiha, kabla haijachoka na kabla haijatoka na kabla jua halijakuchwa. Wakasema ahlul ilmi kadhalika katika tafsiri sharhi ya hadithi hii kwamba swala hii vile vile ni swala alfajiri wal isha. Hapo unaona namna gani Bwana Mtume anaziweka swala mbili hizi katika mahala mwingi sana, pamoja na kwamba alfajiri imezidi katika fadhila zake. Kwa hiyo faida ya nne, siri ya nne ni kuwa na dhamana ya kuingia peponi. Aliyeiumba pepo anakupa dhamana utaingia. Na sasa faida ya tano, aliyeumba moto anakuambia kwamba moto hautokuunguza. Ndugu zangu, kwa maneno kama haya ndio maana waliopita kabla yetu walikuwa na hima kubwa mno katika swala ya alfajiri. Hapa kutokea hima kama hii. Alimamu Al-Muhasibi anasema kwamba ikiwa mimi nimekosa swala alfajiri hakuna mtu ananiambia kitu, lakini ikiwa nimekosa, nimefiliwa, ikiwa nimepata msiba, babangu amekufa, mama kufa, watu wanakuja wengi, kuna kujipa tazia, kunipa pole, maana nimepata msiba. Hawajui kwamba msiba wa dini ndio mkubwa kabisa kuliko msiba wa kidunia. Wangenipa pole mimi ninapokosa swala alfajiri, wanipe pole, maana huu msiba mkubwa zaidi kuliko msiba wa kufiliwa. Maneno kama haya anasema Saidina Ali radhiallahu anhu. Alikuwa ajua maneno kama haya, alikuwa alisema mimi sasa nitachukua kazi ya kuamsha watu alfajiri ili wapate kuswali, mimi nipate kubeba thawabu zao. Maisha yake yote Saidina Ali akawa nini anafanya? Pakiadhiniwa kwa adhana ya kwanza tu anatoka anapita mitaani, as-sala as-sala, anawakumbusha watu naamsha wajua swala. Hawa ni watu waliofahamu nini ukubwa wa swala ya alfajiri, si kitu cha mchezo kabisa kabisa. Said Ibn al-Musayyib rahmatullahi alayhi alikuwa mtu mzima, mmoja katika maimamu wakubwa kabisa, akawa mpaka kwa mtu mzima kwa kipofu, sasa haoni kabisa, anakaa ndani tu. Wale wanafunzi wake watu wazima nao vile maimamu wakamwambia, unaonaje imam, tukutoe siku moja moja tukupeleke labda beach hivi upate upepo, labda kabla upate upepo mwingine utakuwa ndani siku zote. Akawaambia, nyie akili zenu mkoje? Mbona mnaona kwenye chini ya pua yako tu, angalia mbali, mtoweni mnipeleke alfajiri msikitini, mimi mpeleke beach nikafanya. Hawa ni watu walofahamu, hawa ni watu waliofahamu maneno ya Mtume sallam wakaelewa. Kwa hiyo faida ya tano ni hiyo kwamba mtu anakuwa na kinga ya kuingizwa motoni. Ama faida ya sita kwamba mwenye kuswali swala alfajiri tena jamaa ni kwamba anakuwa kapata sharaf ya kuhudhuria katika kikao ambacho kwamba wanahudhuria waumini na wanahudhuria malaika. Subhanallah, yani kama leo wewe uambie bwana unaalikwa katika kikao cha bunge la Afrika Mashariki, unaalikwa huko Arusha katika ukumbi wa AICC, unaalikwa kule, wewe uende kama mgeni, unaletewa nauli, basi utapata bonge la bichwa pale, utakuwa mtu mkubwa wewe, maana mimi nimealikwa, unaona tiketi hii nimealikwa mimi, unapita ukijisifu. Sasa shekhe, kuna kualikwa na kuhudhuria katika jalsa ya Malaikatur Rahman, wanakuja msikitini wakati wa alasiri na wanaondoka, wanabadilishana, wanakuja wengine alfajiri. Hakadha.
Ukiswali swala alfajiri, wewe umeingia katika watu ambao kwamba wanakwenda msikitini kama Allah alivyosema, wa Qur'an alfajri, wa Qur'an alfajri, inna Qur'an alfajri kana mashhuda. Hapa Mwenyezi Mungu ameiabiri swala alfajiri kama ni Qur'ani, na ndio maana ile swala alfajiri itakiwa kidogo iwe ndefu. Ingawa wengine watasikitika, haitakuwaje tumechoka ndio maana miguu. Ala, sasa ndio tuache sunna kwa sababu unauma na miguu? Haiwezekani. Maimamu wote wakisoma swala aya kuanzia 60 na kuendelea. Saidina Umar alikuwa kila siku alfajiri, si kila siku, yani mara nyingi akisoma surati Yusuf mwanzo mpaka mwisho, aya 110 zote anasoma, 111. Hakadha tulivyokuwa watu, ili watu watulie pale, wakae na malaika. Kidete mtu kakaa hajui, pengine pembeni yake kuna Jibril, labda kuna kule Israfil, labda kule nani, kakaa peke yake pale mtu katika sala, na malaika wanamshuhudia. Wanamshuhudia. Malaika wale wanapotoka pale, wanaondoka wa usiku, wanarudi kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anauliza, na hali ya kuwa anajua, mnatoka wapi? Tutoka ardhini. Mmewachaje waja wangu huko? Asema tumewaacha wanaswali. Na ajabu kweli, tulipoingia tukakuta wanaswali. Manake waliingia alasiri wakatoka alfajiri, tumewakuta wanaswali, tumewacha wanaswali. Nani hao miongoni mwao mtu kama wewe umekaa pale? Ni aibu kubwa Muislamu, watu wako msikitini, Qur'an nasoma, mabomba yanatangaza, Qur'an natoka, ati ndio umelala pale kwako wewe usingizi mzuri. Ni aibu kubwa. Idhan faida ya sita ni kwamba unahudhuria katika sala ambayo kwamba Mwenyezi Mungu basi huyu anakuwa baraatun biidhnillahi ta'ala minan nifaq, anaepushwa na unafiki. Subhanallah, ya laha min ni'ma. Hakuna mdudu mbaya katika vifua vya waumini kama unafiki. Na hapa anapenda kutoa tanbihi kwamba kuna baadhi yetu miongoni mwetu waumini akimwona nduguye mathalan kafanya moja katika mambo ya kinafiki kajifanya, basi sasa pale anaanza kumsakama, we mnafiki, fulani mnafiki. Haifai ndugu yangu, we humjui nani mnafiki bwana. Wewe una elimu kuliko bwana Mtume. Bwana Mtume alikuwa hajui wanafiki mpaka Mwenyezi Mungu alipomwambia wewe unajua wanafiki, anamwambia mwenzo fulani mnafiki, mnafiki mtupu. We bwana we unaletewa wahi na Mwenyezi Mungu we. Ukisema mwenzio mnafiki maana ni kwamba unamtoa katika dauri ya Islam, unamnyima haki za Kiislamu, unamtia katika moto, unamtia katika fi darki al-asfali minan nar, katika the deepest, katika sehemu ya chini kabisa ya motoni unampeleka kule. Rudi katika Suratu Nisa uangalie Mwenyezi Mungu anasema nini juu ya wanafiki. Rudi pale uchungulie. Asema innal munafiqina yukhadi'una Allaha huwa khadi'uhum wa idha qamu ila as-salati qamu kusala yura'una an-nasa wa la yadhkuruna Allaha illa qalila mudhabdhabina bayna dhalik la ilaha haula'i wa la ilaha haula wa man yudlilillahu falan tajida lahu sabila. Akasema tena Allah, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Anasema baada ya aya hii ya mbele yake, msiwachukue makafiri kuwa ndugu zenu mkawafanya jamaa zenu, msifanye hivi. Aturiduna an taj'alu lillahi alaykum sultanan mubina, mnataka kumpa Mwenyezi Mungu dalili ya wazi kabisa kukataa mali zako. Kisha akasema nini? Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, hakika wanafiki watoka katika daraja chini kabisa ya motoni kuliko makafiri. Unamwambia mwenzio ndugu yako Muislamu anatoa shahada, anasali, kateleza katika mambo ya kidunia, hakuna soteleza, hakuna mkamilifu, lakini unamhukumu, unampeleka katika darkil asfali minan nar. Wewe mtu hatari sana katika jamii. Allah akasema nini? Walan tajid lahu nasira, huwezi kupata mtu wa kumnusuru mtu kama huyo. Sala ya alfajiri ndugu yangu inakubainisha, inakubaidisha, inakuweka mbali na unafiki, kama ilivyokuja katika hadithi ya Abu Hurairah radhiallahu anhu ambayo Bwana Mtume asema kwamba afqalu salati ala almunafiqin salatu al-isha'i wa salatu al-fajr, sala iliyokuwa ngumu kwa wanafiki ni swala ya alfajiri na swala ya isha. Akasema Bwana Mtume, walau ya'lamuna ma fihima, wangekuwa wanajua mambo mazuri mazuri makubwa na matukufu kama haya yaliyomo katika swala ya alfajiri na isha, la atauhuma walau habwa, wangekuja msikitini hata kwa kukroo, hata kwa kusota, hata kwa kutambaa. Angalia maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema wangekuwa wanajua watu wangekuja msikitini hata kwa kukroo, wanakwenda kwa mikono, wanakwenda kwa tumbo, wanakwenda kwa magoti, wanatambaa, wanakuja msikitini. Nini? Kuna swala ya alfajiri mimi siwezi kukosa, kuna swala siwezi kukosa. Hii ndio sifa ya waumini. Hadithi ya Imam Muslim. Na ndio maana Bwana Mtume katika uhai wake alikuwa akimtilia mtu shaka kwamba huyu fulani mnafiki ama vipi, hamuulizi Mwenyezi Mungu, la, anauliza tu asalla fulani alfajr, hivi jamani fulani kaswali alfajiri hapa leo? Wakisema hakuswali hapa, masahaba wasema Mtume anatia tiki kwamba kumbe naye ndiye yumo. Ilikuwa kama hivi, anauliza Bwana Mtume. Ndio maana Ubay bin Ka'b radhiallahu anhu anasema kwamba Bwana Mtume aliswali msikitini na kisha akauliza, ashahida fulana sala, fulani kaswali? Qalu la, masahaba akasema hapana. Mtume akasema la mara tatu. Mtume akasema nini? Inna hataini salataini ay subu al-isha min athqali salati ala almunafiqina. Akasema hadithi ambayo tumeitaja. Maneno kama haya walipofahamu masahaba hawakukaa nyuma hata siku moja. Ilikuwa mtu hata kama mgonjwa vipi, basi alfajiri anakuwa msikitini. Anasema Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu anhu, anasema kwamba walaqad ra'aytuna, anasema yani sisi masahaba, yeye anasema walaqad ra'aytuna, tumeona sisi zetu, wama yatakhallafu anha illa munafiqun ma'lumun nifaq, hakuna mtu ambaye alikuwa anachelewa haendi anafanya ujanja isipokuwa mtu mnafiki katika sala alfajiri. Maneno ya Abdullah ibn Mas'ud, sahaba wa Mtume, baada ya kuelewa uzito wa swala hii na kuona tabia za Bwana Mtume ilivyokuwa, maneno haya akayasema kwamba walaqad ra'aytuna wama yatakhallafu anha illa munafiqun ma'lumun nifaq. Akasema tena walaqad kana ar-rajulu yuhada baina ar-rajulaini hatta yuqama fi as-saff, na alikuwa mtu anabebwa watu wawili, pengine mtu labda akapata stroke miguu, labda mtu mmoja mguu mmoja anauma, labda mgongo hivi, basi waumini wawili wanakwenda kumbeba huku na huku, wanampeleka msikitini swala alfajiri. Hakuna kulala kabisa alfajiri. Angalia Waislamu walivyokuwa, na ndio maana kwa wana nguvu, umma wa nguvu za Kiislamu katika sala alfajiri inambainisha Muislamu na mnafiki, inambainisha mkweli na muongo. Masahaba wakibebwa, anasema Abdullah bin Mas'ud, anaona mtu anabebwa kiwete, kiziwi, labda vipi, ana kilema gani, anabebwa na watu wawili, ho ho ho, mpaka msikitini anapelekwa, anaswali saa moja, akimaliza anarudishwa nyumbani kwake. Hivi ndivyo walivyokuwa masahaba. Kaifa anta, ndugu yangu, unalala nyumbani, una habari yote, mabomba yanatangaza hayya sala hayya al-fala, huna hata huoni haya. Aib alaik. Kama kuna mpira Challenge Cup, kuna mpira gani saa 8 usiku, wallahi watu wote wataamka wataangalia mpira. Au kama kuna ndondi. Mambo ya ajabu yamekuwa. Fadhila ya nane, ndugu zangu, ile ilikuwa ni ya saba. Atakayekosa swala alfajiri, kinyume chake sasa, atakayekosa swala alfajiri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamfanya mtu kama huyu anakuwa na kisirani, anakuwa na undu kutwa nzima ile, uso kakunja kunja, bwana una dhiki dhiki, mara yeye anaona tabu, unamuuliza bwana wewe vipi? Ah, basi tu bwana. Ah, umeamka, basi niacheni. Ah, nini? Hakusali sala alfajiri. Kawa mtu mshenzi mshenzi hivi, kama si yeye unamuona. Ndio maana katika hadithi ya Abu radhiallahu anhu anasema kwamba Mtume amesema yaqidu ash-shaytan ala qafiyati ra'si ahadikum idha huwa nam thalatha uqad, shetani anafunga katika kichwa cha mmoja wenu mafundo matatu anapolala. Kila mmoja wetu akilala, mashetani wanakuja wanakufunga mafundo matatu. Na haya maneno ya Mtume hayana uongo wote. Sasa mtu kama huyu akiamka, fa idha stayqadha, akiamka fadhakara Allah, akamkumbuka Mwenyezi Mungu. Maana akiamka tu alhamdulillahi alladhi afani, au akasoma dua nyingine yote ya kuamka baada ya hapa, akasoma dua ya kuamka, basi mtu kama huyu shetani anashindwa lile fundo moja kuliendeleza, linafunguka, yanabakia mawili. Fa in tawaddaa, akitia udhu sasa kwa ajili ya swala, in halat uqda, yani athani, linafunguka fundo jingine la pili. Akitia udhu fundo la pili ambalo kafungwa na shetani usiku kucha linafunguka. Na kadhalika akitoka sasa akaenda msikitini akaswali, fundo la tatu kadhalika nalo linakuwa limeondoka. Mtu kama huyu anakuja msikitini nashitan, Tayyiban nafsi, anakuja hali ya kuwa nafsi yake safi, anaona raha, ibada anayonia vizuri. Imamu akifunga swala, akifungua suratul Al-Mulk, kwake anaona alhamdulillah, tumepata Qur'ani ndefu leo. Akifungua Yusufu ana alhamdulillah. Atakaposoma imamu yeye kwake raha mustari, haoni tabu. Tofauti na yule ambaye kwamba kazi lawama tu, lawama tu kazi. Sura ndefu, soma sura za katika Qur'ani, soma wengine wagonjwa sisi, wengine sisi tunaumwa. Mtume kakataza mambo kama haya. Mtume bwana we, tukikuuliza kakataza wapi, hadithi gani, unajua? Maana katika aya kuna sababu nuzul na katika hadithi kuna sababu wurudi. Tuambie sababu wurudi hadithi hii ambayo unaitaja unaijua? Anakuwa mtu kama kachoma sindano, hatulii, hajui alichokisema. Mtume kasema, Mtume kakataza, haifai namna hii, wengine sio wagonjwa, kuna watoto. Ndiyo, wapi basi? Hiyo hadithi unayosema unajua? Unaeleza kueleza sharhi yake, sababu gani Mtume akisema kama hayo, utatueleza vipi? Hajui maskini. Lakini kachukua kipande ambacho shetani kamlisha, sasa anapita kila pahala sasa na kuwafanya watu swali alfajiri na wanaposwali swali mnatainaka na kul wallahu, kwa sababu tu yeye kasikia hadithi ya Mtume kwamba yasiru wala tuasiru aturidu an takuna fatanu ya Muadh. Haya maneno kasikia, kayakamata kichwani, kawa mufti sasa. Huu ni sima mkubwa ndugu yangu, ndugu zangu. Kwa hiyo faida ya tisa ni kwamba mtu ya nane, mtu kama huyu anakuwa, faida ya nane, anakuwa ameepukana na mafundo ya shetani ambayo kama ingemkumba kutwa nzima, si kama angekosa alfajiri tu, lakini angekosa mpaka dhuhuri akachelewa, la asiri pengine ingekuwa kalala, magharibi, yani inakuwa mtu siku yake nzima inakuwa nuks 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 kama hivi. Hii ni faida ya nane. Ama faida ya tisa, ukiangalia Bwana Mtume salawatu rabbi wasalamu alayhi alivyozungumza rak'ataini kabla alfajiri, utajua uzito wa sala alfajiri. Narudia tena, ukijua namna gani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyozungumza utukufu na ukubwa na ujira wa rakaa mbili kabla sala alfajiri, hapo ndo utafahamu sasa ile chenyewe kikoje. Maanake unaambiwa kwamba wanakuja wanafunzi kwanza, basi wanafunzi wakija wakizungumza kama hivi, na wanafunzi kama hivi, shekhe itakuwa kubwa mno. Kile kinachokuja baadaye ni kitu ambacho hakina shaka ndani yake, kina mafunzo makubwa mno. Ndio Mtume akasema kwamba katika hadithi sahihi akasema, mwenye kuswali rakaa mbili za alfajiri, rak'atain alfajiri khairun min ad-dunya wa ma fiha. Hadithi sahihi ya Imam Muslim anasema atakayeswali rakaa mbili kabla sala alfajiri keshapata jambo lililokuwa bora kuliko dunia nzima na vilivyomo. Sasa dunia nzima na vilivyomo utavijua wewe. Kama mpenzi wa Manchester basi ushapata jambo kubwa kuliko Manchester. Kama mpenzi wa Liverpool ndo hali kadhalika. Kama mpenzi wa Yanga au Simba ushapata jambo ambalo kubwa kuliko lile ambalo unalitukuza kutwa nzima. Ukiamka tu leo tutakushindeni goli mbili, tumechukua ubingwa sisi, hamtuwezi, maneno chungu zima, mpira tu. Kama ungejua ungekesha kucha kuisujiri sala rakaa mbili kabla alfajiri, kisha kusala alfajiri. Kwa kuwa rakaa mbili kabla alfajiri ni bora kuliko dunia vilivyomo, yadullu, inajulisha ukubwa na utukufu wa sala yenyewe alfajiri ikoje. Maana ikiwa rakaa mbili kablia tu ziko hivi, je, sala yenyewe ikoje? Bila shaka ni kitu adhim adhim adhimun jidda. Tumalize faida ya 10 ambayo ndio ya mwisho katika nukta tulizopanga. Faida ya 10 ni kwamba atakayeswali swala alfajiri jamaa ametekeleza wasia wa Bwana Mtume aliyohusia masahaba zake. Wasia watu wa Mwenyezi Mungu kuwapa mitume, wasia watu wa mitume kuwapa waumini. Wasia ni kitu adhimu, mja ukipewa kiheshimu. Katika wasia ambao Bwana Mtume aliyohusia masahaba akawaambia kwamba shikamaneni sana na swala hii ya alfajiri. Katika hadithi aliyesimulia Abu Darda, mmoja katika masahaba mkubwa wa Mtume, anahadithia waliokuwa karibu naye wakati wa kufa kwake, katika kifo cha Abu Darda, asema nikuambieni maneno Ambayo kwamba ni miasi kwa Bwana Mtume. Akasema tuambie, wakasema tuambie, man istataa minkum an yashhada salataini, atakayeweza kushuhudia sala hizi mbili, yani swala jamaa al-isha wa subhi, walau habwa falyafal, hata kama kwa kusota na afanye hivi. Huu ni wasia wa Mtume, wasia mkubwa kabisa. Atakayeweza kuhudhuria sala hizi mbili hata kwa kusota, basi na afanye hivi. Maneno haya anasema Abu Darda katika wakati wa mwisho wa uhai wake, anawahusia wale ambao kwamba wamemzunguka. Hakuwahusia juu ya mali, hakuwahusia juu ya kitu gani, kitu gani, mambo yako mengi. Anawahusia maneno ya Mtume aliyohusiwa na Bwana Mtume. Shikamaneni na swala hizi mbili, hata kama mnakwenda kwa kusota, mnaumwa, hamwezi, pana matatizo, mle msikitini. Tunachoelezana ni kile ambacho kwamba kitatusaidia sisi hapa duniani na kesho akhera mbele ya Mwenyezi Mungu. Tunachoelezana ni kile chenye kuupa nguvu na hisi na umoja Uislamu wetu. Na ndio maana walishinda vita wakawa na nguvu waliokuwa kabla yetu sisi, kwa sababu ya kushikamana nao, ya kushikamana na sala hii ya alfajiri. Wakati huo ilikuwa swala ya alfajiri huwa ni tofauti alfajiri na swala ya Ijumaa kama hivi. Watu wanajaa kama Ijumaa kama hivi katika swala ya alfajiri. Watu wakilala mapema, hakuna mafitna ya ma TV, ma radio, mipira, hakuna fitna kama hizi. Watu wakishinda nyoo zao, wakilala mapema, wanaamka mapema. Na katika siri moja kubwa sana ya kupata sala alfajiri ni mtu kulala mapema, kuweza kupumzisha kichwa chako ili uweze kuamka alfajiri umwabudu Mwenyezi Mungu hali ya kuwa nafsi yako una peace kabisa. Maneno yote tuliyotaja ni maneno ya Bwana Mtume. Je, Bwana Mtume alikuwa akifanya nini? Maana Waswahili husema kwamba sadaka huanzia nyumbani. Katika hadithi ya Imam Tirmidhi rahmatullahi alayhi anasema kwamba Bwana Mtume katika muda wa miezi 6 mizima alikuwa kila siku anatoka nyumbani kwake alfajiri, anapita katika nyumba ya mwanae Fatima baada ya kuolewa, anagonga mlango, anawaamsha, as-sala ahla albayt, as-sala ahla albayt. Mtume mwenyewe anakwenda kumwamsha mwanawe Fatima na mumewe Ali radhiallahu anhuma. Angalia. Na kisha anawaambia nini? Anasomea aya Qur'ani, innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla albayt. Anawaambia sala sala sala. Mtume anatoka nyumbani kwake anakwenda kumwamsha mwanaye Fatima na mumewe, na anawaambia innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla albayt, Mwenyezi Mungu anataka kukuondosheni uchafu nyinyi watu wa nyumbani kwake. Kana kwamba anaashiria kwamba na yote yule ambaye anawapenda watu wa nyumba Mtume, anapenda masharifu, anapenda ahla albaiti, ajifananishe nao, afanye nini? Asilale katika sala alfajiri. Innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla albayt wa yutahhirakum tathhira. Mwenyezi Mungu anasema Mtume sallam alielewa kwamba yeye ndio masuhulia wa wanawe, kullukum ra'in, katika maneno yake mwenyewe Bwana Mtume. Akiamka mmoja wetu asikubali kuwa mke peke yake, amwamshe mkewe, amwamshe mwanawe. Na inawezekana kabisa mtu kaamshwa mara ya kwanza hajasikia, mara ya tatu chukua maji umwagie. Naam, mtu mmoja alimwambia mama mmoja katika watu wenye hikma, akamwambia, mbona watoto waswali alfajiri huwaamshi? Sema alfajiri baridi, nakwambia taabu inakuwa mtihani, naonea huruma, baridi, nashindwa kuwatoa alfajiri, wallahi alazim. Anasema yule mama, naonea huruma, taabani watoto wangu. Yule bwana akamwambia, unaonaje kama kutaingia moto unawaka katika nyumba yako na moto ule unaelekea katika chumba cha watoto, utawaamsha huamshi? Sema nitawaamsha. Akamwambia, basi moto wa siku ya kiyama ni mbaya zaidi kuliko moto wa duniani, waamshe leo duniani kama unawapenda. Hakadha. Kul naru llahi ashaddu harra, waambie moto wa Mwenyezi Mungu ni mkali zaidi kuliko moto wa duniani. Kama unawapenda watoto wako, unampenda mkeo, usikubali hata siku moja ukatoka nyumbani kwako yeye kalala, hata siku moja atakupeleka motoni, hata kama unasali. Kwa ndugu zangu, nakuhusieni sana as-sala, as-sala, as-sala.
Salatul fajri amana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Salatul fajri na kila kitu ambacho Muislamu anakihitaji, ina pepo ndani yake, ina kheri, ina kila kitu anachokihitaji. Ayuha al-ikhwatu al-a'izza, inna Allah ya'murukum bi amrin bada'a fihi bi nafsihi wa thanna bi malaikati al-musabbihati bi qudsihi wa thalatha bikum wa qala fi dhikri al-hakim, inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. وارض اللهم عن جميع صحابة رسولك المختار، خصوصا منهم الأربعة الخلفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعنا ما بحسن وإحسانك يا رب العالمين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر. اللهم الطف فينا فيما جرت به المقادير، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. يا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام من سيء الأسقام. اللهم ارفع عنا الغلاء والبلاء والوباء والزلازل والمحن. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله.